PMBet ngumi kitaa lazima ulale. Leo bwana mtu kalazwa mapema sana. Ehe, na watu wameondoka na ushindi, tena sio tu ushindi na makelele, maana wana makelele hawa. Ah! Si ndio ushindi au?
Kaa kwa heshima. Oya, ngojeni.
Chapo, mambo vipi?
Wanangu kwa heshima. Oya, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Haya. Mimi
Angalia kamera.
Okay.
Unanisikiliza mimi sasa, nisikilize mimi. Haya, ushajibiwa huko. Bwana Yesu asifiwe.
Milele amina.
Haya, tunaendelea. Leo bwana tumeweza kuona mechi mwanzo hadi mwisho. Kiukweli mechi ilikuwa ni nzuri sana na wote mmepambana katika nafasi zenu, si ndio eh? Wewe una neno gani mmoja tu la kumwambia mpinzani wako? Kwa sababu ilikuwa kama dabi hapa, Simba na Yanga.
Mi cha kwanza kama kauli yangu niliyoanzisha siku ile kwenye kupima nilisema kwanza alhamdulillah, na nilisema nitampiga kama mdogo wangu.
Na ukija nyumbani unasema mama niombee dua.
Ya, nilikuwa na sio mama tu peke yake, watu wengi niambia niombee dua. Au sio washikaji zangu hawa hapa.
Sana sana mimi nakupikia pilau jana.
Bi mkubwa akanipikia pilau leo mchana.
Pilau.
Na nikasema napotoka jamani alhamdulillah, na nilimwahidi nitamfundisha ngumi jinsi ninavyocheza na pia kama mdogo wangu. Na kingine kilichomsaidia hii mechi sikutrain vizuri sana. Ila na imani ningetrain ninavyotakiwa, mimi nahisi ningempiga. Na asingefikisha point zile pale. Lakini nasema inshallah kwa matokeo mazuri. Mimi sikutegemea hivi, nitegemea nitashinda vizuri. Ushindi nilitegemea, lakini sikutegemea kutashinda kwa pointi kwa sababu huwa anajua mwenyewe, lakini sikutrain vizuri. Kocha wangu yupo atakuelezea nimetrain kidogo pia pumzi kwa sipo nazo nyingi, lakini nashukuru Mungu, hope ya washikaji zangu, wewe pia unanijua. Masisa wote washikaji zangu, kaka zangu wa Kariakoo, coach. Dua zao na mimi nilikuwa na naibu. Nitaonesha wapi sura yangu? So
Sawa sawa.